Naitwa Happiness Msanga, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Leo tulikuwa na mkutano wa bajeti. Lengo hasa ni kujadili makadirio au mpango wa bajeti kwa mwaka 23/24.
Kwa mwaka ambayo yanapendekeza kwa mwaka wa fedha 23/24, ambayo tunatarajia kupokea, kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 57.911 kwa mchanganuo ufuatao. Ruzuku ya mishahara tunapendekeza kutumia kiasi cha shilingi bilioni 40.135, ruzuku ya matumizi ya kawaida kiasi cha shilingi bilioni 1.126, ruzuku ya miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 13.286, mapato ya ndani ya halmashauri kiasi cha shilingi bilioni 3.362.
Kwa kupitia mapato ya ndani, baraza limeridhia kupandisha kiwango cha mapato kutoka bilioni 3.1 mpaka bilioni 3.36. Na mikakati hasa kwa nini tunapandisha, tunataka tuibadilishe Kwimba, tunataka huduma zifike kwa jamii. Ndio maana katika bajeti hiyo tutaenda kukamilisha zahanati 6 zilizopo katika wilaya ya Kwimba, tutaenda kujenga madarasa mapya kwa shule za msingi 12, lakini sambamba na hilo tutakuwa na ukamilishaji wa maboma ya madarasa na maabara. Lakini mkakati kama halmashauri kwanza ni kuendelea kukusanya mapato, kuzuia mianya yote ya utoroshaji wa mapato, lakini pia kutumia zaidi mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo naomba sana kwenye swala la utoroshaji wa mapato, swala hili ni shirikishi, tunapaswa sana tushirikiane. Sisi tunaendelea na doria kama kawaida, lakini pia tusaidiane kwa sababu pia ninyi ndio ambao mnaishi kule na mianya mingi waga inajulikana. Kwa hiyo tusaidiane katika kudhibiti utoroshaji wa mazao au mapato mengineyo.
Eneo la mapato, tumeshauriwa na tumeshauriana tutafute vyanzo vipya vya mapato, na kama ulivyoona tumekuwa na bahati kwenye wilaya yetu ya Kwimba, tumepata mgodi wa madini pale. Tumeweka mikakati mizuri namna gani tunaweza kukusanya fedha za mgodi pale kwa maana ya mapato.
Na tuna mtaalamu ambaye tumemweka kwenye soko la madini kwa ajili ya kujihusisha na hizi takwimu na kukatia au kupokea malipo ya service levy, ambaye naye tumempa posi, yupo Mwanza pale Rock City. Kwa mapato ya halmashauri kutoka kwenye ule mgodi yanaingia. Lakini sambamba na hivyo kuna vyanzo vidogo vidogo. Kwa mfano kuna gesti, kuna mamalishe pale, kuna saruni, kuna nini pombe shop, kuna maduka ya vinywaji yapo, nayo huwa wanalipa ushuru na baadhi yao wanakatia leseni ya biashara. Wale wadogo wadogo wanakuwa wanalipa ushuru. Kwa hiyo kuna fedha ambayo tunakusanya kwenye mgodi. Kwa watumishi wenzangu ambao ni watendaji ngazi, watendaji kwa maana ya maafisa waliopo makao makuu, lakini pia tuna watendaji wa kata na vijiji. Niwaombe sana tutembee pamoja, tuwe timu moja kuhakikisha Kwimba inabadilika, Kwimba inakuwa na maendeleo. Lakini pia wote tushirikiane kusimamia sheria zilizowekwa.